Sasa niko frustrated mpaka nimekuwa traumatized, hata nashindwa niwaachie hii mwili wa kule ama waende wazike juu.
Matamshi ya Mkenya anayehisi kufika kikomo baada ya juhudi za kupata mwili wa mkewe ambao anadai unaendelea kuzuiliwa katika hospitali hii kwa kukosa kulipa ada ya matibabu ya mwenda zake kabla kufa. Nabat Wakisa, mkazi wa kitongoji duni cha Kawangware hapa jijini Nairobi, anasema kuwa azma ya kumpa mkewe mazishi ya taadhima kama inavyostahili sasa imesalia kuwa kama kupanda mchongoma, wakisalia kupanga matanga ambayo hatima yake haijulikani.
Nimeng'ang'ana sana nikienda huko nikiwabembeleza mpaka nimefikisha, nimelipa shilingi 230,000. Ofisi yangu ambayo nafanya nayo National Cohesion sio, akawaandikia barua kwamba nimecommit payslip yangu kwamba itakuwa ikikatwa shilingi 5,000 kulingana na payslip yangu kila mwezi, alafu nikipata ingine naongezea.
Anasema kwamba japo ameahidi kulipa pesa hizo, ila kwa kiwango anachohisi ataweza kukimu, ombi lake limekataliwa na hospitali ikishikilia msimamo wake kuhusiana na kiwango ambacho wamemshauri kulipa kila mwezi. Masaibu yanayomkumba yakiashiria taswira kamili ambayo familia nyingi hukumbana nayo baada ya kukosa uwezo wa kulipa ada ya matibabu au hata kuhifadhi miili katika hifadhi tofauti.
Hata nikiambiwa saa hii mwili wako ndio huu, nitabeba hata kama ni kubeba kwa baiskeli, mradi ifike Migori County twende tuzike.
Swali ibuka ni je, hospitali zinaruhusiwa kuwazuilia wagonjwa endapo watakosa kulipa ada ya matibabu? Afisa mtendaji wa bodi inayodhibiti udaktari nchini na kutoa leseni za hospitali KMPDC, Daniel Yumbya, anatueleza mengi.
The court says it's unethical for a doctor or for an institution to detain a patient for non-payment of bills.
Ripoti kulingana na Wizara ya Afya mapema mwaka huu ilidhihirisha kwamba takriban hospitali 12 zilikuwa zinazuilia wagonjwa pamoja na miili ya wafu kwa tuhuma za kutolipa ada hizi. Lakini je, suluhu ya kudumu ni nini?
Kenyans should take health insurance covers seriously. I think instead of crying that my patient is being detained, you should be telling us my insurance company has not paid for the release and my insurance company has not done this.
Gloria Milimu, K24, makala ya Rai na Siha.